Na naibu rais William Ruto sasa amewataka baadhi ya wafanyikazi wa umma kukoma kuwatishia viongozi wanaomuunga mkono katika safari yake ya Ikulu mwaka wa 2022.
Na Ruto akizungumza katika kaunti ya Meru ameongeza kwamba hivi karibuni atawataja wote wenye njama hiyo.
Hayo yanajiri huku viongozi wa kundi la kisiasa la Kieleweke wakiongozwa na mbunge mteule Maina Kamanda wakishinikiza naibu rais William Ruto kujiuzulu kwa muda hadi uchunguzi wa kifo cha Sajenti Kipyegon Kenei utakapokamilika.
Lakini mambo ya kutumia maofisi kubwa, mambo ya kutumia nafasi ya heshima ile uliopewa na wananchi wa Kenya na nguvu, kutumia nguvu vibaya ya katiba kudhulumu watu, hayo ni mambo hatutaweza kuyakubali.
That soon and very soon we will call them out. They must stop the nonsense they are engaged in of making telephone calls to people, to leaders, blackmailing people left, right, and center. If they are men enough, let them come forward and face me. Let them not hide behind shadows.
Mimi ningekuwa ninaona kuna njama na serikali ambao ninafanyia kazi, kazi yangu ni kujiuzuru nitoke, kwa sababu kama umefika kiwango hiyo ya kuwa unaona ya kwamba kuna shida, ujiondoe. Lakini jamaa anajua shida ambao zinamfuata kutoka Kimwarer, kutoka sasa hii mambo yote ni ya yeye mwenyewe.
Mambo yote ikitoka kwa DCI inaenda kwa Director of Prosecution. We have to respect those institutions. The more we are belittling them, the more we are ridiculing them, the more we are going to be in trouble.